Umoja wa Falme za Kiarabu umekubali kusambaza gesi asilia na mafuta kwa Ujerumani kama sehemu ya makubaliano ya usalama wa nishati kuchukua nafasi ya Russia. Waziri wa viwanda wa Imarati Sultan Ahmed Ali Jaberi na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz walitia saini hati walioita mkataba mpya wa kihistoria ambao unaimarisha ushirikiano wa nishati unaokua kwa kasi kati ya Falme za Kiarabu na Ujerumani. Hapo jana Kansela Scholz alikuwa nchini Saudi Arabia ambapo alikutana na mwanamfalme Mohammed bin Salman na kusema kwamba miradi kadhaa tayari imeanza kutekelezwa. Ujumbe wa wafanyabiashara wa Ujerumani umeandamana na Kansela Scholz katika ziara yake katika mataifa ya Ghuba katika wakati ambao biashara zinakabiliwa na hatari ya uhaba wa gesi msimu huu wa baridi. Ujerumani inajaribu kutafuta njia mbadala za gesi mbali na gesi ya Russia.